Bwana msikilizaji, sijui nisemeje tu, lakini naomba nisiseme kwa sababu unaenda kusikia ambayo nitaenda kuyasema kwenye hii simulizi. Karibu sana katika hiki kigongo kipya kitamu sana kinachokwenda kwa jina Latini ama unaweza kaita JUSTIN. Safari yetu inaanzia moja kwa moja ambapo ndani ya nyumba tunaona kuna mabishano kati ya mwanaume na mwanamke. Ni nani? Ni JUSTIN pamoja na mke wake. Wanafanya nini? Tunakwenda kujua sasa. Kumbuka langu jina ni Lucas Lumbasi. Basi sauti ya mwanamke ilisikika ikisema kwamba oh, JUSTIN, emrudia, labda sijakuelewa. Unasema kwamba nyumba ni imefanyaje nauzwa? Ilikuwa ni swali la mke wa bwana JUSTIN kwenda kwa mumewe JUSTIN. Ndio mke wangu, nyumba mimi nauza kwa ajili ya kulipa madeni kwa wafanyakazi na fidia. Mimi kama nilivyokuambia, lile kampuni langu limepigwa mnada na serikali baada ya kugundulika kwamba nilikuwa nakwepa kodi. Mbaki jasho ni masiara. Yaani uuze nyumba? Okay, alafu sisi tukaishi wapi? Mke wangu, haina jinsi bwana, hapa inabidi nyumba iuzwe. Tunaenda kuishi pale kwa mzee wangu kwa sababu pana vyumba vipo tupo. Au kama uwezi tunaenda kupanga. Au unataka sasa mimi niende jela mke wangu? We. Niende kwa nani? Mimi nikakae kwa mzee Jairo. JUSTIN, bora tuende jela, sio nyumba kuuzwa. Yalikuwa ni mabishano makali kweli kweli. Mabishano hayo msikilizaji yakiwa yanaendelea, ghafla walifika watu wawili mle ndani, akiwa ni babake JUSTIN mzee Jairo na mkewe ambaye alikuwa mama wa kambo wa JUSTIN. Sasa mzee akauliza kwamba, "Hey mwanangu, hebu niambie ukweli kimetokea nini bwana? Maana nimesikia kampuni yako inachukuliwa na serikali, imekuwaje?" JUSTIN akajibu, baba, yote uliyosikia ni kweli kabisa. Mzee akajibu, "Hey, ina maana JUSTIN mwanangu unataka kuniambia kwamba ndio unaenda kufilisika kwa njia hiyo ama?" JUSTIN akajibu, ndio hivyo baba. Hata hivyo hii nyumba nataka kuipiga mnada kwa sababu serikali imeamuru niwalipe madeni wafanyakazi wote, la sivyo naenda jela. Basi mamake wa kambo JUSTIN aliingilia akasema kwamba, "He, mbona makubwa imefikia huko jamani? Kwanza ukishauza nyumba wewe na huyo mkeo ambaye ni mjamzito mnaenda kuishi wapi?" Mama, hata hivi nataka mzee nipatie chumba cha uani nijishikize tu miezi kadhaa. We. Ishia hapo hapo. Ukajishikiza wapi? Pambana na hali yako. Majuzi tu hapa nilikuomba mnunulie binti yangu iPhone. Ukasema kwamba ni nani? Ni mwanafunzi anasoma. Leo eti uje ujishikize. Ama hujui zile nyumba zipo kwa jina la watoto wangu? Baba ya Saint, naomba tuondoke hapa. Huyu hana jipya huyo, ashaishiwa. Yalikuwa ni maneno ya ukali kutoka kwa mama huyo. Msikilizaji, JUSTIN ni mtu aina gani? Hebu ngoja tumjue vizuri kwanza huyu bwana, historia yake kabla tujaendelea mbele, maana tunaona tu mazungumzo, mabishano, nini kampuni. Ngoja kwa uchache nikupe historia yake msikilizaji, ili tuelewane. Ni kwamba JUSTIN ni mmoja wa matajiri wakubwa pale mjini. Alizaliwa miaka 34 iliyopita. JUSTIN kwa mama yake alizaliwa peke yake, na akiwa na miaka 12 huku akiwa darasa la 7 mama yake alifariki dunia. Hali hiyo ilimfanya kijana huyo kuathirika kisaikolojia, na hiyo ilipelekea kufeli masomo yake ya darasa la 7. Baada ya mwaka kama mmoja hivi mbeleni, baba yake na JUSTIN Bwana Jairo alibahatika kuoa mwanamke mwingine, na mwanamke huyo alikuwa na mtoto wa kiume ambaye alikuwa kazaliwa nyumbani. Kwa hiyo huyo mwanamke alikuja na mtoto wake pale nyumbani kwa kina JUSTIN. Sasa ugumu wa maisha ulianza kwa kijana JUSTIN baada ya kuwa ameanza kuishi na mama wa kambo. Mateso aliyokuwa anapitia ilikuwa ni siri yake. Marehemu mama JUSTIN alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi kabla hajafariki. Kwa hiyo baada ya kifo chake, mumewe Mr. Jairo alianza kufuatilia mirathi ya mke wake. Na kweli baada ya miaka miwili pesa za marehemu ndo zilitoka, ambapo kipindi hicho tayari Mr. Jairo alikuwa kaoa. Japo zilikuwa pesa za mama yake, lakini JUSTIN alikuwa haruhusiwi hata kuuliza kuhusu pesa hizo. Ni Mr. Jairo na mkewe tu ndo walikuwa wanapanga matumizi ya pesa hizo. Kitu cha muhimu, wawili hao waliona wajenge nyumba walau nzuri kidogo ya kuishi. Na kweli baada ya miezi kadhaa walifanikiwa kujenga nyumba nzuri tu pale mjini. Sasa mtoto wa huyu mama, kwa sababu huyu mama alikuwa ni single mother tuseme, yani baba yake JUSTIN kamuoa huyu mama akiwa tayari na mtoto. Sasa mtoto yule mama ambaye katoka naye alikuwa anaishi vizuri tu na kuzifaidi pesa za mirathi kuliko hata JUSTIN mwenyewe.
Mama huyo alimshawishi mumewe wamtafutie mwanae shule nzuri aanze kusoma. Maana naye alikuwa kafeli la saba kama JUSTIN tu. Lakini Mr. Jailo alipouliza kwamba JUSTIN vipi naye, kwa nini naye asungele na Damian kwenda huko shuleni? Mama huyo alileta vipingamizi kwamba JUSTIN ni mtundu, mara ana tabia mbaya, hawezi kusoma, itakuwa ni kupoteza tu pesa. Sasa kutokana na ujinga wa Mr. Jailo ambao ulikuwa unasababishwa na yeye kutokusoma darasa hata moja, yani aliishia chekechea tu, baba huyo alijikuta anakubaliana na kila kitu cha mke wake. Mtoto wa mama huyo kwa jina la Damian alijikuta anapelekwa shuleni huku JUSTIN akibakia kuwa mtoto wa nyumbani wa kusaidia kazi ndogo ndogo. Sasa Mr. Jailo yeye alikuwa ni fundi seremala. Muda mwingi yeye alikuwa hashindi pale nyumbani. Kwa hiyo msoto ambao JUSTIN alikuwa anakutana nao wala alikuwa hajui, na hata ikitokea JUSTIN akamsimulia baba yake baadhi ya mateso anayoyapata, bwana huyo alikuwa hamuamini na alikuwa anamkaripia kwamba aache kumsingizia mama yake. Muda mwingine alikuwa anamuongeza na kipigo zaidi. Sasa hali hiyo ilifanya JUSTIN ibaki kuwa siri yake kile alichokuwa anafanyiwa na mama huyo. Yaani alijikuta anaogopa hata kumshirikisha baba yake. So maisha yaliendelea, lakini kijana JUSTIN baada ya kuona mateso yamemzidia na baba yake hana msaada, aliamua kutoroka pale nyumbani na alitorokea vijijini ndani ndani huko. Mungu sio Doto Magari, Mungu sio Lucas Lumbasi. Kijana JUSTIN alibahatika kupata kazi ya kuchunga ng'ombe kwa baba mmoja hivi pale kijijini. Kikweli ile kazi aliifanya kwa moyo, ambapo ndani ya mwaka mmoja tu ilitosha baba yule kumfanya JUSTIN kama mwanae. Maana baba huyo alikuwa hajabahatika kuwa na mtoto na pia mke wake alikuwa shafariki. So baba yule aliamua kumpeleka JUSTIN shuleni. Bahati nzuri darasa la saba pale kijijini kuna watoto wengi walikuwa wanaacha shule. Kwa hiyo JUSTIN alinunuliwa jina la mmoja wa wanafunzi aliyeacha shule. Baada ya mitihani ya darasa la saba, JUSTIN alibahatika kufaulu kidato cha kwanza, ambapo alipangiwa shule ya kata pale pale kijijini. Kijana alikuwa na bidii mno darasani na alikuwa anapendwa mno na baba yule. Miaka minne ilikatika. Bahati mbaya JUSTIN hakufanikiwa kufaulu kidato cha ngapi? Cha tano. Sio kwamba hakuwa na akili, ila kijana huyo alikuwa ni kama anamkosi hivi. Maana siku ya mitihani yule baba yake wa hiari alipata bonge moja la ajali baada ya kudondoka na pikipiki. Kwa hiyo JUSTIN alijikuta muda mwingi anautumia kumhudumia mgonjwa kuliko kujiandaa na nini? Na mtihani. Changanya stress nini, si unajua tena. Basi baada ya JUSTIN kufeli shule, alianza kumsaidia yule baba kazi za hapa na pale. Maana baba huyo alikuwa ni moja wa watu wenye mali nyingi mno pale kijijini, ikiwemo ng'ombe na mashamba nini. So JUSTIN alipewa mtaji kidogo na baba yule wa kufanya biashara. Kijana huyo alianza kutembeza nguo pale kijijini na vijijini vya vijiji vya jirani nini. Alikuwa anaenda mjini, anachukua nguo alafu anaanza kutembeza kijijini, yani kijiji kwa kijiji. Sasa baada ya miaka kama mitatu, huku JUSTIN akiwa na miaka kama 24 hivi, yule baba aliumwa ghafla ugonjwa wa ajabu. Yani hali yake ilikuwa sio ya kupona. Na kweli hazikupita siku hata mbili, yule baba aliaga maisha. Ila maneno ya mwisho aliyomwachia JUSTIN ilifanya kijana huyo aone tumaini jipya la maisha mbele yake. Baada ya ule msiba kuisha, kijana JUSTIN alianza kupigwa vita pale kijijini kwamba haiwezekani arithi mali za marehemu wakati hata sio ndugu. Huwezi amini, ndugu wa kila aina walianza kujitokeza kwamba wao ndio ndugu halisi wa marehemu. Hata baadhi ya viongozi wenye tamaa nao walikuwa hawaachi kumwandama JUSTIN. Kikweli JUSTIN alikuwa kwenye hali ngumu. Alikuwa haelewi afanye nini. Maana ukweli ni kwamba marehemu kabla hajafariki kila kitu alikuwa kamwachia JUSTIN, na mali zote za marehemu JUSTIN ndo alikuwa anazijua na hati zake anazo. Katika harakati za kwenda mjini kuweza kuchukua nguo, kuna wazo lilimjia JUSTIN. Baada ya kupita sehemu na kukutana na bango limeandikwa Tamir Investment. Yaani akili tu ilimtuma JUSTIN aingie pale ndani. Na kweli ilikuwa ni bonge moja la kampuni, na kilichomsukuma zaidi JUSTIN, lile jina lilikuwa sio geni sana. Basi baada ya JUSTIN kuingia, aliomba aonane na bosi wa kampuni hiyo. Japokuwa aliambiwa hairuhusiwi kuonana na bosi bila kuwa na appointment naye, lakini kijana alikomalia na hakutaka shida yake kumwelezea mtu yoyote mwingine. Baada ya bosi kupigiwa simu, alikubali kuonana na JUSTIN, japo sio siku hiyo.
Maana kwa maelezo ya bosi alikuwa yupo nje za nchi. Ni kweli baada ya wiki moja JUSTIN alirudi tena mjini. Muda huo huko kijijini kulikuwa kumewaka bwana. Watu walikuwa wameanza kujimilikisha mali za marehemu, haswa mashamba. Kila mtu alikuwa anajikatia tu kajipande kake. Siku hiyo JUSTIN alibahatika kuonana na bosi ambaye alikuwa Muhindi. Kikweli bosi huyo alikuwa ni mtu wa watu. Alimuelewa vizuri kabisa JUSTIN. Sasa yule bosi akasema kwamba hapo umefika mahali pake, maana sisi tunahusika na hayo mambo. Kikubwa kama una hati original haitasumbua sana. Jiandae kesho nakuja huko kijijini na wanasheria wangu ili tuweze kumaliza biashara. So hayo yalikuwa ni maneno ya matumaini kwa JUSTIN. Na kweli alirudi kijijini akiwa na amani ya moyo. Siku iliyofuata pale kijijini kila mtu alikuwa anashangaa nini kinaendelea, maana magari ya kifahari yalikuja kwenye nyumba ya marehemu. Baada ya hapo JUSTIN alianza kuwazungusha kwenye mashamba yote ya marehemu. JUSTIN pia aliwaonyesha mifugo yote, pia na mali zingine jumlisha makazi ya marehemu nini. Wanakijiji walibaini kwamba JUSTIN anataka kuuza mali za marehemu, na hiyo ilifanya wanakijiji waandamane na kuanza kuleta vurugu. Unajua msikilizaji, wanasema siku zote mwenye pesa sio mwenzako. Mr. Tamir, yule tajiri, alipiga simu moja tu kituoni, moja tu. Defender kama tatu zilipita pale kijijini ndani ya masaa mawili tu. Watu walikula virungu. Muhindi yule aliwapa kitu kidogo viongozi wa kijiji, na hatimaye mashamba yote na mifugo yote, ng'ombe zaidi ya 100 alinunua, yakiwemo na makazi ya marehemu. Kijana JUSTIN aliingiziwa pesa zaidi ya milioni 90 kwenye akaunti yake. Japo yeye alikuwa anaziona nyingi, lakini muhindi huyo alikuwa anachekea chooni tu, maana alikuwa anajua thamani ya mali zote sio chini ya milioni 200. Hiyo ndio ilikuwa safari ya maisha ya utajiri kwa kijana JUSTIN. Kikweli hakuchezea zile pesa, na pale kijijini alihama kabisa na kuanza kuishi mjini. Zile pesa aliziingiza kwenye biashara. JUSTIN alianza kuuza pikipiki used, yani zilizotumika na vifaa vya moto vingine ambavyo ni used. Baada ya miaka mitatu mtaji wake uliongezeka mara 5 zaidi. Awamu hii ilikuwa sio vitu used tena, alikuwa anauza vyombo vya moto vipya kabisa, ikiwemo pikipiki na bajaji na mashine zingine. Miaka kama 6 hivi ilipita bwana. Jina la JUSTIN lilianza kusikika kila kona, maana sasa ilikuwa sio duka bali ni kampuni kubwa ya kuuza vyombo vyote vya moto kuanzia magari, pikipiki, bajaji na mashine nyingine za aina yote. Sasa JUSTIN alifungua matawi sehemu mbalimbali pale mjini na kuajiri vijana wa kutosha. Alijenga makao makuu ya kampuni yake na kufanya iwe moja ya kampuni yenye majengo mazuri pale mjini. Taarifa zilimfikia Mr. Jailo kwamba huyo JUSTIN tajiri anayevuma ni mtoto wake. Kumbukeni JUSTIN alitoroka. Sasa bila aibu baba alimtafuta JUSTIN na kweli alikuwa ni mwanae. Baba JUSTIN alijilizaliza pale we na kuomba yaishe. Na kweli kijana JUSTIN, kwa sababu hata hivyo alikuwa hajakosana baba yake wala hakuna kitu chochote kikubwa walichofanyana zaidi tu ya mama yake wa kambo kumtesa, alimsamehe. Sasa mama Damian sasa ambaye ni mama wa kambo alianza kujipendekeza kwa tajiri JUSTIN. Na kipindi hicho mama huyo alikuwa na watoto wengine wawili aliozaa na Mr. Jailo. Mmoja alikuwa anaitwa Yasinta ambaye kwa kipindi hicho alikuwa na miaka kama 15, na wa mwisho alikuwa anaitwa Yosia ambaye alikuwa na miaka 12. Kwa hiyo kiujumla mama huyo alikuwa na watoto watatu ukijumlisha na Damian ambaye alikuwa sio mtoto wa Mr. Jailo. Sasa JUSTIN wala hakumuonesha mama yake kinyongo kutokana na yale aliyokuwa anamfanyia. Alimchukulia kama mama yake, maana alikuwa mke wa baba yake. Maisha yalikuwa ni mazuri mno kwa familia nzima ya kina JUSTIN. Maana JUSTIN aliwasaidia kuongeza nyumba nyingine pale nyumbani na pia pesa za matumizi alikuwa anawapatia. Na hiyo ilifanya Mr. Jailo hata kazi yake ya useremala kuacha. Pia kijana Damian aliajiriwa kwenye kampuni ya JUSTIN. Maana kijana JUSTIN alikuwa anachukulia kama ni ndugu yake. JUSTIN alijikuta sasa anapata wapambe kila kona wa kila aina. Marafiki wa kutosha, machawa wa kutosha, warembo ndio ulikuwa usiseme, walikuwa wanajitongozesha kwa JUSTIN mpaka sio vizuri. Kila kona JUSTIN alikuwa na wana na marafiki.
Pale kazini wafanyakazi wote walikuwa wamegeuka machawa wa JUSTIN, maana ilikuwa sio kwa sifa zile anazomwagiwa. Baada ya miaka mitatu, JUSTIN alibahatika kupata mchumba. Na kweli mchumba alikuwa anamjali JUSTIN na kuonyesha tabia zote za kuwa mke. Japo baadhi ya watu walimtonya JUSTIN kwamba yule mwanamke hampendi JUSTIN, bali anapenda pesa zake. Unajua tena dunia ambavyo haina siri, eh? Unaidhani rafiki yako kumbe na yeye anatamani nafasi ulionayo na anakuzunguka vizuri tu. Kwa hiyo JUSTIN akawa anapata hizo taarifa. Ila kutokana na urembo wa yule mdada, JUSTIN hakutaka kuelewa. Na kweli baada ya mwaka mmoja JUSTIN alimuoa yule dada na maisha ndo alianza. Mdogo wake na JUSTIN, yani Yasinta, alikuwa kamaliza kidato cha 4 na akafanikiwa kuchaguliwa kwenda kidato cha 5. Na kwa namna wale watoto walivyokuwa wanamdekea JUSTIN na pia kumdekea mama yake, yule binti alimuomba mama yake amwambie JUSTIN kwamba anahitaji simu, tena iPhone na sio simu ya kawaida. Taarifa zilipomfikia JUSTIN aligoma kufanya ule ujinga kwa madai ya kwamba Yasinta ni mwanafunzi na miezi kadhaa inatakiwa akaanze kidato cha 5. Sasa hali hiyo ilifanya ionekane kama JUSTIN kawanyanyasa kwa sababu sio ndugu wa mama mmoja. Yaani hilo lilifanya mama Yasinta alihifadhi kumoyo. Alishindwa tu kumropokea JUSTIN kwamba analinga na pesa zake, kwa sababu alikuwa anaamini kufanya hivyo itamfanya akose na mengine mazuri. Sasa bwana, miezi ilizidi kusogea. Baada ya kijana JUSTIN kuona sasa marafiki wamezidi idadi pamoja na kipimo, na pia ndugu wamezidi usumbufu, huku machawa wakiwa hawahesabiki, JUSTIN alijikuta amepata wazo. Na hilo wazo alishirikisha baadhi ya watu wachache tu anaowaamini ambao walikuwa hawazidi watatu, na mmojawapo alikuwa ni Tamir, yule Muhindi. Maana tangu wafanye biashara ya kuuziana mashamba walibaki kama marafiki tena wakubwa, maana walikuwa wanapeana mawazo ya kibiashara. JUSTIN alitengeneza mazingira yote na kuwaaminisha wafanyakazi wake wote waamini kwamba yeye kafirisika. Maana alisitisha mishahara miezi kama mitatu hivi. Baada ya hapo alisambaza tetesi na umbea kwamba kampuni inadaiwa, itapigwa mnada. Sasa umbea ule na maneno yale bwana Damian aliyachukua na kuyapeleka kwa nani? Kwa mama yake. Bwana we, ni kweli? Baada ya wiki mbili ile kampuni yote yakiwemo na matawi yote na mali za kampuni yakiwemo magari na baadhi ya nyumba wanazoishi wafanyakazi zilisadikika zimepigwa mnada kwa Mr. Tamir. Mpaka baadhi ya vyombo vya habari vilitangaza ule udaku. Sasa kipindi hicho Binti Nuru ambaye ndio mke wa JUSTIN alikuwa na ujauzito wa mwezi mmoja. Yaani meno alikuwa yanamtoka na anacheka peke yake. Maana ilikuwa ni uhakika kwamba pale kwa Mr. JUSTIN hawezi kutoka patupu, hata akiachana hawezi kutoka patupu, maana tayari anaenda kuwa na mtoto wake. Mawazo yalikuwa yanampitia kichwani mwake kwamba yani mwanangu ndo atakuwa ngao yangu, na huu ndo muda wa kudeka, wa kutaka chochote nikitakacho kwa Mr. JUSTIN, na hapa lazima nitafute kibenteni cha kunifurahisha. Hayo ndo alikuwa ni mawazo ya Nuru ambayo alikuwa anajiwazia kichwani mwake. Maana ni ukweli kwamba alikuwa kaolewa kwa JUSTIN sababu ya pesa na sio kwamba alikuwa anampenda. Lakini sura ilianza kubadilika na hasira kumjia baada ya kuona tetesi za mmewe kufirisika kupitia mitandao, na alipomuuliza mmewe aliambiwa ni ukweli. Sasa bwana, baada ya siku mbili ndo zile habari za JUSTIN kutaka kuuza ile nyumba zilikuja, na alipomwambia mkewe tu, hapo rangi halisi ya mke wake ndo ilianza kuonekana. Maana alikuwa tayari JUSTIN akauze gerezani, ila sio ule mjengo kuuzwa. Na ndo hiyo siku baba yake na JUSTIN na mama Damian walikuja kuthibitisha kama ni kweli, maana uhondo wote Damian alikuwa kawasimulia, na hiyo ni kutokana na kwamba Damian alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya JUSTIN. So baada ya kujua historia kidogo ya kijana JUSTIN na kumjua undani wake, sasa msikilizaji, tusonge mbele na hii simulizi yetu. Sasa JUSTIN alijitetea akasema kwamba lakini mama, wewe mwenyewe unaona kabisa hali halisi. Mimi nitakuja kukaa pale kwa siku kadhaa wakati najitafuta. Isitoshe ile nyumba ya chini si nimejenga mimi. Lakini JUSTIN alijitetea hivyo baada ya kuona mama yake sasa kaanza kuonyesha makucha yake. Mama akajibu, nyumba ipi? Nyumba ipi wewe? Hivi umepagawa eh? Kwanza bora umefilisika, maana ulikuwa unatunyanyasa na vipesa vyako. Na nikwambie tu, ukisogeza miguu pale nyumbani na kumwagia maji ya moto, zile mali ni mali za wanangu. Mama Damian alizidi kumwaga mafuriko ya maneno kwa kijana JUSTIN. Mr. Jailo yeye alikuwa kakaa tu kimya, licha ya kwamba mke wake alikuwa anavuka mipaka, ila yeye alikuwa anaona ni sawa. Muda huo huo kundi la watu lilifika pale nyumbani, wengine wakiwa wamevalia kiaskari. Sasa wale watu waliofika pale bwana, ambao walionekana wapo serious kweli kweli, walisema kwamba Mr. JUSTIN, umeshindwa kutii amri bila shuruti, kuuza nyumba yako na kulipa madeni. Sasa serikali itafanya kile ulichoshindwa kufanya. Nyumba hii inapigwa mnada na unapewa lisali moja, uwe umebeba vitu vyako na kuondoka. Hapo sasa mrembo Nuru, wifi yetu, shemeji yetu, ndo alizidi kuamini kabisa kwamba nyumba inauzwa. Yani hasira zilikuwa zinazidi kuwa kubwa dhidi ya JUSTIN. Basi Mr. Jailo na mkewe waliondoka wakiwa wameamini kila kitu. JUSTIN alitafuta madalali haraka haraka, baadhi ya vitu vya thamani pale ndani alivipiga bei tena kwa bei ya hasara. Basi siku hiyo JUSTIN alifanikiwa kupata nyumba ya kupanga, yani chumba na sebule, ambapo ilikuwa ni nyumba ya kawaida kabisa. Bwana huyo alilipia miezi mitatu, alinunua baadhi ya vitu vya ndani na maisha mapya alifanyaje? Yalianza. Kila mtu pale mtaani aliamini mwana kudondoka mdondoko wa kutoka gorofani, maana kutoka kutembelea magari ya kifahari mpaka kuja kupanga nyumba tena uswahilini ilikuwa sio mchezo. Ilikuwa ni mwana kudondoka mdondoko wa kutoka gorofani. Tabia halisi za Nuru zilianza kuonekana, maana alikuwa anamtukana mume wake bila kuhofia majirani. Alikuwa anamdharau JUSTIN kuliko kawaida. Miezi kadhaa ilipita, hali ya kimaisha kwa JUSTIN ilizidi kuwa tete vibaya mno. Yaani ilifikia kipindi bwana huyo alianza kufanya kazi za ziada, zile ambazo unakuta ni yani hata uwepo usiwepo fresh, kama vile kazi za saidi ya fundi na vibarua vingine. Nuru uvumilivu ulimshinda. Alijikuta karudi kwenye umalaya, maana mwanzo ndio ilikuwa ni tabia yake kuwa na wanaume zaidi ya wawili. JUSTIN alikuwa hatii neno lolote mbele ya Nuru. Alikuwa anakula matusi ya kila rangi. Na bwana JUSTIN akitaka kufanya lolote, Nuru alikuwa anatishia kutoa ujauzito. Sasa Nuru baada ya kuona ujauzito ni kama unamtinga kupata mabwana wa maana tena wenye pesa zao mapedeje, ule ujauzito aliamua kuutoa. Ulikuwa ni ujauzito mkubwa, miezi zaidi ya 4. Lakini Nuru aliutoa bila kujali. Majibu ya Nuru yalikuwa ni, we mbwa, huna hata aibu kuuliza kwa nini nimefanya hivi eh? Kwa hali ulionao ulitaka mtoto azaliwe ili aishi mazingira yapi eh? Afi isitoshe mimi siwezi kuzaa na kapuku kama wewe. Hayo ndio alikuwa ni majibu ya Nuru baada ya kuulizwa na JUSTIN kwamba kwa nini kafanya hivyo, yaani kutoa ujauzito, na anajibu hivyo. Kikweli Mr. JUSTIN aliumia mno, tena mno. Muda mwingine alijikuta yani ni kama sasa anajilaumu kujifanya maskini, maana ilipelekea kumpoteza mtoto, yani kumpoteza mtoto wake. Lakini kuna sauti ilikuwa inamwambia upo sahihi na hiyo ilikuwa sio riziki yako bwana. Nuru wala hakujali. Kila mtu mtaani alikuwa anamshangaa kutoa ujauzito ule mkubwa. Kikweli Nuru alikuwa mrembo wa sura, hata umbo alikuwa nalo. Hali hiyo sasa ilikuwa inafanya kwa siku anatongozwa na wanaume zaidi ya watano. Baada ya miezi kadhaa, JUSTIN alianza kuzipata taarifa kwamba Damian ambaye ni kama ndugu yake ana mahusiano ya siri na shemeji, yaani ana mahusiano ya siri na mke wake Nuru. Mwanzo zilikuwa ni kama tetesi, ila kadri siku zilivyozidi kwenda ilikuwa inajidhihirisha waziwazi, maana Nuru alikuwa anaongea na Damian kwenye simu tena kimaba kabisa, yaani ile Shem darling, uko wapi jamani, nimekumisi mwenzio Shem darling, uko wapi? Siku hiyo Nuru alimpigia simu Damian na kuongea maneno hayo mbele ya JUSTIN. Waliongea wanaoyajua wao. Baada ya hapo Nuru aliondoka na kwenda kukutana nani? Na Damian. Kikweli JUSTIN alipata hasira mno, maana pamoja na yote alikuwa anampenda mno Nuru. JUSTIN aliamua kupeleka malalamiko kwa baba yake ili ikiwezekana amkanye Damian kujihusisha na mkewe. Sasa maneno ya kejeli ya mama Damian iliweza kumtoka.
Akisema ya kwamba wacha mwanangu ajilie vitu vizuri. Baba, kama huna pesa huwezi miliki mwanamke mzuri kama yule. Mwanangu pesa inaongea, kwa hiyo wacha afanye anachoona kinafaa. Justin akasema kwamba mama, mimi siongei na wewe, naongea na baba. Najua wewe huwezi kumkanya mwanao. Mama Dani akasema nini? Nyo, thubutu na usinipandishie sauti mwana Isaya mkubwa wewe. Alafu nilikwambiaje? Nilisema ukija kwangu hapa na kumwagia maji ya moto. Sasa kama unadhani mimi natania, subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo. Basi mama yule alipandwa na hasira baada ya maneno ya Justin. Baada ya hapo aliingia ndani kwa hasira bwana. Justin akasema kwamba mzee, hebu sema neno basi, mbona upo kimya eh? Na inaonekana huyu mwanamke anakuambia kila kitu. Mzee akasema kwamba Justin, unasema kwa hiyo yani ni kama unanitukana sio? Hebu niondolee bicho lako hapa. Yaani unanitusi mimi? Na nisije nikakuona tena hapa kwangu. Wewe ulikuwa umepotea miaka kadhaa na kujitenga bwana. Potea bwana na sasa hivi bwana. Alikuwa ni maneno ya ukali yaliyomshangaza mno Justin. Yaani Mr. Justin alishangaa hata baba yake kamgeuka. Ama kweli mikono mitupu hailambwi. Justin chozi limshuka. Kikweli aliamini kwamba pesa humfanya hata mnafiki akupende. Sasa mama yule bwana, mama yake Damian, alipotoka akasema, pumbavu, ondoka haraka hapa kwangu. Baba Sinta, hebu muondoe bwana Kenge, muondoe Kenge wako huyu kabla sijafanya kitu kibaya. Na hapo ni baada ya kumwagia maji machafu. Mama Damian aliendelea kufoka. Muda huo huo sasa bwana Damian alifika pale nyumbani. Kitu kilichomuuma zaidi Justin ni kwamba Damian alikuwa kaambatana na Nuru. Yaani bila aibu walikuwa wameshikana viuno pasipo kumhofia Justin. Kumbuka kipindi hicho Damian yeye bado alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ambayo ilikuwa inasadikika kwa kipindi hicho inamilikiwa na nani? Na Mr. Tahir. Sasa Justin roho ilikuwa inamuuma. Aliamua kuondoka na kurudi nyumbani. Kama kawaida, siku iliyofuata aliingia mtaani kupiga madili ya saidi ya fundi, lakini aliporudi nyumbani mida ya jioni pale nyumbani Justin alikuta ndani ni kama ni uwanja wa mpira. Yaani kulikuwa hakuna kitu hata kimoja, mpaka vijiko Nuru alibeba. Kikweli Justin aliumia mno. Baada ya kupeleleza aligundua kwamba vitu vyote Nuru kaenda kuviuza kwa madalali, na tena alikuwa kaambatana na Damian. Justin hakuwa na la kufanya. Aliendelea kujifanya mjinga ili kuwajua wanafiki wote kwenye maisha yake. Kumbukeni ya kwamba hii yote ni kwa sababu watu wamezidi sana, yani wanafiki, marafiki nini, yani wamezidi sana. Justin alijikuta anapoteza marafiki karibia wote kutokana na ile hali yake. Wote, yani hakuna hata mmoja aliyechagua kumsaidia Justin pindi alipokuwa anaomba msaada. Sasa kitu kilichomuuma Justin zaidi ilikuwa ni mara baada ya kugundua kwamba Damian anaishi na Nuru kama mume na mke. Yaani Damian alikuwa akamchukua Nuru mazima. Kikweli Justin uvumilivu ulimshinda. Kitu alichokifanya, aliamua kutuma ujumbe kwa meneja wa kampuni zake, ambapo meneja huyo alikuwa anajua ukweli wote na mpango mzima wa Justin. Ujumbe alioutuma Justin ilikuwa ni kwamba Damian afukuzwe kazi. Maana sasa bwana huyo alikuwa kazidi na alikuwa anatamba na pesa bila kujua mtu anayempa huo mshahara ni huyo huyo Justin. Basi siku hiyo kama kawaida, bwana Damian akiwa sasa kajichomekea na suti yake nini, huku akiwa anatembelea gari ya kampuni. Baada ya kufika tu ofisini, alikutana barua mapokezi. Ilikuwa ni barua ya kufukuzwa kazi. Kwanza bwana Damian jicho limtoka na mapigo ya moyo alianza kwenda kasi. Aliuliza sababu za kufukuzwa kazi, alichojibiwa ilikuwa ni kwamba aende akamuulize meneja. Ni kweli bwana Damian alichanganya mbariga zake mpaka kwenye ofisi ya meneja. Meneja akajibu ya kwamba wewe kufukuzwa kazi ni agizo kutoka juu na tabia zako ndo zimefanya ufukuzwe kazi, maana unachafua taswira ya kampuni. Hayo ndo alikuwa ni maelezo ambayo Damian alipewa. Kikweli siku hiyo ilikuwa ni ngumu mno kwa kijana Damian, maana ile kazi ndio ilikuwa kila kitu kwake. Yaani ndio ilikuwa inamweka mjini, na pia alikuwa anawasaidia wazazi wake kupitia ile kazi, maana alikuwa anapewa mshahara mnono. Damian alijikuta amekuwa sasa mtu wa mawazo, huku tulizo lake likiwa ni pombe. Maneno ya Nuru ambayo alikuwa anajiongelesha mwenyewe mara baada ya Damian kurudi akiwa amelewa, alikuwa anasema kwamba huyu mpuzi ngoja visenti vyake vya akiba viishe kama ataniona tena. Mwache abweteke hapa badala ya kutafuta kazi. Alikuwa anaongea hivyo Nuru. Basi miezi kama miwili ilipita, maisha ya Damian yalianza kuwa magumu.
Pia huku kwa Mr. Jailo nako hali ilianza kuteteleka. Maana Damian ndo alikuwa ni mtu anayewafanya waende chooni kwa pesa ambazo alikuwa anawapatia. Na ni kama mwezi ulikuwa umesalia tu Damian atimuliwe pale kwenye nyumba anazokaa. Maana nyumba zilikuwa ni za kupanga na alikuwa kapewa miezi kadhaa awe ameshaondoka. Basi bwana, kama bahati tu siku hiyo Damian akiwa hana hili wala lile, huku mfukoni kukiwa kuna nuka tu vumbi, ghafla alipokea namba mpya kwenye simu yake. Na zilikuwa taarifa njema kwamba kesho yake aende kazini. Aisee, bwana Damian airuka ruka kama Masai kapandisha mori. Ni kweli kesho yake asubuhi na mapema Damian alifika kazini. Bwana huyu alipewa gari ya ofisi, alikabidhiwa funguo ya ofisi, maana pale kwenye kampuni alikuwa kwenye kitengo kama afisa masoko. Pia ile notice ya kuhama kwenye nyumba ya kampuni ambayo alikuwa kapewa, yani kapewa aondoke, iliondolewa. Kwa maana hiyo airudishwa rasmi kazini. Sio Damian tu ambaye alifurahia, mpaka familia nzima ya Mr. Jailo nayo ilifurahi. Nuru naye ilikuwa ni mwendo wa kukinua tu, japo alikuwa na mpango wa kumwacha Damian. Sasa Nuru alikuwa anajiwazia kwamba I say, ningeumbuka vibaya. Yaani ilibaki kiduchu tu nimkache huyo boya. Sijui ningeka wapi sura yangu. Bora nilikuwa na kavumilivu japo kidogo. Jamani, wanaume nao hawatabiriki. Hayo ndo alikuwa ni mawazo ya Nuru, anajiwazia baada ya Damian kurudishwa kazini. Bwana Justin alipata taarifa kwamba Damian karudishwa kazini. Akasema shit, nani akamrudisha yule mpuzi kazini? Ina maana Mr. Antonio akaanza kunipuuzia, sio? Basi kwa hasira Justin alijiongelesha baada ya zile taarifa kumfikia. Pale pale Justin alichukua simu na kumpigia meneja wa kampuni ambaye anaitwa Mr. Antonio. Lakini simu ya meneja huyo iliita pasipo kupokelewa. Mwishowe ilianza kukatwa na hatimaye kuzimwa kabisa. Kwa hasira Justin aliona inatosha. Kama ni kuwajua wanafiki kashawajua. Aliondoka pale kwake mpaka kwenye kampuni. Kwanza kufika tu getini tu aliambiwa kuna maagizo kwamba hatakiwi kuingia. Ilikuwa ni kitu cha maajabu kwa bwana Justin. Kampuni yake alafu anaambiwa asiingie. Bwana huyo ilibidi aanze kutumia nguvu, lakini alishia kupigwa virungu kama sio yeye. Basi Justin akana sema kwamba hebu niteni meneja wa hii kampuni haraka sana, la sivyo wote mtafukuzwa kazi. Yalikuwa maneno ya Justin ambayo ilifanya wengi waliowasikia wabaki wanacheka tu. Pale kwenye kampuni ni meneja peke yake ambaye alikuwa anajua ukweli wa mambo. Ni kweli walimtendea haki. Taarifa zilipelekwa kwa meneja kwamba Justin anataka kumuona, lakini meneja huyo alisema hana muda mchafu wa kuchezea na aliamuru wamtimue tena kwa kipigo. Na kweli walinzi walitendea haki agizo la bosi. Justin alipigwa kipigo cha umbwa mwizi na kutimuliwa kama mwizi. Muda huo huo Justin aliliona gari la kifahari, huku sasa ndani ya gari akiwemo Mr. Tamir. Justin alijaribu kusimamisha ile gari na kumuita tajiri yule kwa majina yote, lakini tajiri yule wa Kihindi alishusha vioo vya gari na kuchungulia mara moja, kisha alivipandisha tena. Justin akasema, "He, hii imekuwaje tena? Mbona kama naota?" Justin alikuwa anaugulia maumivu. Alijiuliza swali ambalo hata hivyo hakupata majibu haraka haraka. Akasema, je, imekuwaje tena? Ndio mambo yameharibika kweli au kuna siri ipo nyuma ya pazia? Kutoka kwenye kuigiza umaskini sasa ni kama umaskini kweli unaanza kuninyemelea. Basi bwana. Ilipofika jioni, Justin aliamua kumfuata yule Mr. Antonio nyumbani kwake ili kuuliza nini kinaendelea. Ni kweli alimkuta bwana huyo katulia na familia yake. Sasa Antonio akasema kwamba Mr. Justin, mimi nafuata maagizo ya boss. Huu ni ujinga wako tu na uzembe wako. Wazo lako la kujifanya na kuigiza umaskini, nadhani unaenda kuwa maskini kweli. Naomba uondoke, mimi sina cha kukusaidia, na ukae ukijua kwamba mkurugenzi wa Justin Motor Company kwa sasa ni Mr. Tamir. Hayo ndio alikuwa ni majibu ya Antonio kwenda kwa Justin. Kwanza bwana Justin ilibidi acheke kicheko cha kutokuamini, yani kile cha hey. Akasema, Antonio, hii inawezekana vipi? Na wewe ndio unajua ukweli wote. Na wewe ndio nilikuachia mamlaka zote. Alafu inawezekana kivipi yani ukaamua tu kumsikiliza Mr. Tamir wakati unajua kabisa mimi ndio bosi wako? Antonio akasema kwamba Mr. Justin, hebu ondoka ese.
Mimi nimesema wewe sio bosi wangu na wewe ni mpumbavu tu, na kwa taarifa yako hisa 10 za ile kampuni zipo chini yangu kwa makubaliano na Mr. Tamir. JUSTIN akacheka akasema, naona nyewe mnaota ndoto za abunuwasi nyie. Yaani mihuri ya kampuni ninayo mimi, hatimiliki za kampuni ninazo mimi, leseni zote ninazo mimi, alafu eti leo kampuni ni ya Mr. Tamir na wewe. Kwamba na wewe una hisa. Sasa jamaa akamjibu JUSTIN ya kwamba okay, kama unavyo hivyo vitu basi kushtaki unaruhusiwa. Nenda kashtaki unakokujua wewe. Hilo lilikuwa ni jibu la Mr. Antonio ambalo lilifanya JUSTIN ahisi kitu kimepita kichwani mwake. JUSTIN moja kwa moja alitoka pale mpaka kwenye moja ya nyumba yake ya siri. Ni yeye tu ambaye alikuwa anaijua hiyo nyumba, na alikuwa akaweka walinzi wake pale nyumbani. Ni kweli Mr. JUSTIN aliwakuta walinzi wake wapo, alipouliza walijibu kwamba kuna usalama wa kutosha pale. Basi JUSTIN aliingia mle ndani. Baada ya hapo aliingia kwenye moja ya chumba cha siri ndani ya nyumba ile, ambapo chumba hicho ilikuwa ni ngumu sana kukibaini kama hujaonyeshwa. Baada ya kufungua drawer, JUSTIN alihisi kuzimia kabisa. Ndani ya drawer kulikuwa hakuna kitu chochote, na mle ndo alikuwa katunza nyaraka zake zote za muhimu mpaka mihuri. Japokuwa ilikuwa ni usiku, lakini JUSTIN alihisi jasho linamtoka. Akiwa anahema kwa nguvu huku mapigo ya moyo anaenda kasi. Bwana huyo alihisi kama kuna watu wanamnyatia na kumvizia. Hapo kwanza ilibidi achungulie. Baada ya kuchungulia aliwaona wale walinzi wake wakiwa wameshika visu huku akiwa makini mno. Mpaka hapo JUSTIN aligundua yupo hatarini kuuawa na akifanya uzembe anakufa kabisa. JUSTIN alitulia pale ndani akiamini hawawezi kumuona kwa sababu ni chumba cha siri, lakini bahati mbaya hakujua kama ile chemba ya siri inajulikana tayari na walinzi wake. Akiwa pale ndani alihisi vishindo, manake tayari walinzi hao walikuwa wameingia ndani. Akiwa anataka kukimbia, ghafla walimvamia mwilini bwana. Ilikuwa ni ugomvi wa kufa mnyanturu ese. JUSTIN alikuwa hakubali kuuawa kizembe. Mwanaume japo alikuwa anaparuliwa na visu, ila hakukubali. Kama bahati tu JUSTIN alifanikiwa kuchoropoka pale ndani, ila alikuwa kajeruhiwa mno. Mbio alizotoka nazo pale sio za nchi. Safari ya JUSTIN ilienda kuishia kwa moja ya mtu ambaye ni rafiki yake mkubwa. Lakini wanasema ishiwa pesa uwajue marafiki zako wa kweli. Jamaa akamwambia kwamba wewe, sitaki uniingizie hapa kesi za ambazo hata hazieleweki. Sitaki uniingize kabisa kwenye kesi zako za gaidi ndugu yangu. Naomba uondoke. Hayo ndio alikuwa ni maneno ya kutimuliwa kwa JUSTIN. Bwana JUSTIN alipita zaidi ya marafiki zake watano kwa usiku huo. Lakini kila mtu alitoa sababu zake. Ni mmoja tu ambaye alimwambia atampa hifadhi kwa usiku huo, ila ikifika asubuhi asepe. JUSTIN alikuwa na akaunti yake binafsi ya Pesa Bank. Hata kulipokucha aliamua kwenda benki ili achomoe baadhi ya pesa kwenda kujitibia. Na kwenye akaunti ya JUSTIN kulikuwa na pesa za kutosha zaidi ya 1 billion. Kuna watu wana hela bwana. Lakini baada ya kufika benki, Mr. JUSTIN alishangaa anaambiwa akaunti yake imezuiliwa na mamlaka. Na alipofuatilia ilibainika kwamba kuna upelelezi unafanyika kuhusu akaunti yake, maana inasadikika ni pesa za ufisadi. JUSTIN aligundua ule ni mchezo wa Mr. Tamir tu. Kikweli bwana huyo alijuta yale maamuzi ya kujifanya kafirisika, maana alijikuta anafirisika ukweli ukweli. Kwa hasira ambazo alikuwa nazo JUSTIN aliona haiwezi kuwa kinyonge hivyo. Majira ya jioni aliamua kwenda mpaka nyumbani kwa tajiri Tamir ili kujua kwa nini kamfanyia hivyo. Lakini badala ya kujibiwa, JUSTIN alikoswakoswa na risasi za kichwa na tajiri huyo. Yaani bwana JUSTIN alitoka pale kwa mbio huku ushuzi ukiwa unamtoka, maana ilikuwa ni mara ya kwanza risasi kupita karibu na sikio lake. Mr. Tamir aliona haitoshi, baada ya kumkosakosa JUSTIN na risasi, alienda kufungua kesi kituoni kwamba JUSTIN alimvamia nyumbani kwake, alikuwa anataka kumuua. Na kweli walipoangalia CCTV kamera waliona JUSTIN anaingia nyumbani kwa Mr. Tamir, tena akiwa anafokeana na walinzi. Ilikuwa ni kesi ambayo ilichochewa zaidi na pesa za bwana Tamir. Kwa hiyo ilionekana ni bonge moja la kesi. Bwana JUSTIN alijikuta amekuwa mtu wa kujificha tu. Yaani alijikuta mpaka ye mwenyewe anajichukia kwa hali aliyoifikia. Kikweli alijuta kufanya maamuzi yale ya kijinga.
Kila anakuomba msaada alikuwa ananyimwa. Yaani alikuwa ni mtu wa kujificha kwenye majumba mabovu muda wote. Bahati nzuri JUSTIN, ukiachana na ile akaunti yake ya benki, pia alikuwa na akaunti ya ChapChap ambayo alikuwa kaunganisha na simu ya mkononi. Bahati nzuri akaunti hiyo haikufungwa, ila bahati mbaya ilikuwa na pesa kidogo tu, maana JUSTIN alikuwa anaitumia kuweka pesa za matumizi tu madogo madogo. Siku hiyo mvua kubwa ilikuwa inanyesha kuliko kawaida, na JUSTIN alikuwa kashindwa kujibanza kwenye majumba mabovu kutokana na hali ya hewa, kwa sababu maeneo yale palikuwa sio mbali na nyumbani kwao. Aliona wacha aende nyumbani kwao akajifiche kwa siku hiyo walao hata pakuche. Sasa ilikuwa ni kwenye saa 3 usiku. JUSTIN alifika pale nyumbani. Siku hiyo hata wadogo zake akina Sinta aliwakuta, maana walikuwa wamefunga shule. Kwanza baada ya kufika, Mr. Jailo alibadilika sura huku akina Yasinta wakiwa wanamcheka. Sasa maneno ya kejeli kutoka kwa binti Yasinta, akasema ya kwamba ulijaona keki na pesa zako, ona sasa ulivyopauka. Na bado maana nasikia umeanza wizi na ujambazi, maskari wanakusaka kila kona. Yasinta aliongea hivyo, binti ambaye karibia sifa zote za roho mbaya alikuwa anafanana na mama yake. Sasa Mr. Jailo akasema kwamba JUSTIN, kabla mambo hayajawa mengi na hujatuletea matatizo na huo ujambazi wako, naomba uondoke. Alivyoongea hivyo Mr. Jailo, Mama Damian hakukaa kimya. Akasema kwamba baba Yasinta, mwache alale kwa leo tu, kesho ataondoka. JUSTIN, karibu utalala nyumba ile pale ya zamani, chumba cha uani kipo tu, kwa hiyo utalala, karibu. Alikuwa ni maneno ya busara kutoka kwa Mama Damian. Kwanza mpaka JUSTIN mwenyewe alishangaa kwamba imekuwaje siku hiyo mama huyo amekuwa na roho nzuri juu yake. Hata Mr. Jailo naye alishangaa mke wake kukubali JUSTIN alale pale. Kuna muda adui yako akikukarimu lazima ujiulize mara mbili mbili kwa kuna usalama kweli. Hata JUSTIN naye alibaki na viulizo vingi mno kuhusu ule wema wa mama yake wa kambo. Sasa JUSTIN alikuwa anajiuliza pasipo majibu ya kwamba mbona sio kawaida, huyu mama na roho yake mbaya, karuhusu nilale. Sasa alisema nyumba za watoto wake nisije kanyagapa. Ni kweli JUSTIN alienda kulala chumba alichoelekezwa, ila ukweli usingizi ulikuwa hauji kabisa. Alikuwa anatamani kusinzia, lakini sasa kuna kitu kilikuwa kinamwambia kwamba acha uzembe, shtuka. Masaa yalisogea, hatimaye ilifika mida ya saa 7 usiku. Kama Mungu tu, JUSTIN alibanwa na mkojo ghafla tu. Kama tujuavyo, vyoo vya Uswahilini ni mpaka utoke nje. Ni kweli JUSTIN alitoka na kwenda chooni kukojoa. Lakini akiwa sasa kule chooni ni kama alisikia minong'ono na vishindo. Akiwa kule kule chooni aliamua kuchungulia. JUSTIN hakuamini macho yake. Alimuona Mama Damian akiwa kaambatana na askari, huku akiwa anawaonyesha chumba alichomo yeye. Askari zaidi ya watano walianza kunyata kusogelea mlango wa chumba kile. Muda huo JUSTIN alikuwa anapiga mahesabu ya kukimbia, na mazingira yalivyokuwa yamekaa, JUSTIN alikuwa hawezi kuruka ukuta zaidi ya kupita mlangoni. Maana pale nyumbani kwa kina JUSTIN kila upande kulikuwa kuna nyumba za watu, kiasi kwamba ukiruka ukuta unatua kwenye nyumba ya mtu. Yaani ukuta na nyumba ya mtu mwingine vimeshikana. Nadhani wale Uswahilini tunaelewana nyumba zetu zinavyokaa. Sehemu ya kupita ilikuwa ni moja tu, upande wa mbele ambako kulikuwa kuna geti. Ilikuwa ni kama geti dogo tu hivi. Na baada ya hapo unaingia kwenye geti jingine ambalo ndo kulikuwa kuna nyumba mpya ambayo ndo wanaishi akina Mama Damian. Kwa hiyo baada ya hapo ndo unakutana geti la kutoka nje. Mapigo ya moyo yalikuwa yanamuenda kasi mno bwana JUSTIN. Akiwa mle bafuni anajiandaa kutoka baruti kwa spidi kali, aligundua hata kule getini kuna askari, maana alisikia maongezi. Mpaka hapo alijua haiwezekani kutokea kule. JUSTIN alijisemea kimoyomoyo ya kwamba liwalo na liwe. Basi alichokifanya, alipanda kwenye ukuta wa lile bafu. Baada ya hapo airukia mpaka kwenye bati la nyumba ya mtu mwingine, maana ukuta wa nyumba yao na nyumba jirani vilikuwa vimeshikana. Askari walishtuka baada ya kuona mtu ndani hayumo na wanasikia bati linalia tu kwa jirani. Hapo ndo mfukuzano ulianza. Kwa sababu ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni rahisi sana kwa JUSTIN kuwapotea wale askari. Kwanza JUSTIN baada ya kufika mbali alihema kwa nguvu kusema kwamba du aise, nimekoma. Watu washasema hawanitaki, najipeleka peleka tu. Basi usiku huo katika kutembea aliona kuna jumba bovu ambalo halikaliwi na mtu. Kwa kuwa bado kulikuwa kuna kimvua cha kukesha usiku, aliamua kwenda kutulia mle.
Muda huo baridi kali ilikuwa inamtia adabu. Saa mida ya saa 8 kuelekea saa 9, JUSTIN akiwa na mawazo huku hata usingizi akiwa hana. Ghafla alihisi vishindo kuja maeneo yale. Ilibidi asimame na kuwa tayari kwa lolote litakalotokea. Ghafla JUSTIN aliona mwanga wa matochi unazama mle ndani, huku watu kama wanne hivi wakiwa wanaingia na wamebeba maboksi. Sasa jamaa mmoja akasema kwamba du, oya vipi, lakini ile eneo mnaliamini eh? Tunaweza kuficha mzigo kweli? Mzee akamjibu kwamba Kevo, acha papara bwana. Hapa tunasikilizia kwanza kabla ya kuendelea safari. Sasa mzee akamwambia kwamba ese, mimi naona Kevo yupo sahihi. Kama vipi tuunge moja kwa moja magetuni, maana mchongo ukishtukiwa tu na tukaitiwa wizi tutashindwa hata kutoka humu. Basi alikuwa na mazungumzo ambayo JUSTIN aliyasikia vyema huku akiwa kajibana kwenye kona. Haikumuia ugumu kutambua wale ni wezi na wametoka kuiba. Ila JUSTIN vijana wawili kati ya wale wanne aliwatambua vyema. Walikuwa ni madogo wa mtaani kwao. Basi wale wahuni pasipo kujua kuna mtu kawaona, baada ya kushauriana waliamua sasa kubeba mizigo yao na kuendelea safari. Kuna wazo ulimjia JUSTIN kwa hali ambayo alikuwa nayo kwa kipindi hicho, aliona vijana hao wanaweza kumfaa. Maana hata hivyo mtaani watu walikuwa wameaminishwa na askari kwamba JUSTIN ni jambazi na anatafutwa na popote watakapomuona watoe taarifa polisi. Sasa kijana JUSTIN alianza kuwafuata wale wahuni kwa siri nyuma nyuma tu pasipo wao kujua, mpaka pale alipohakikisha wanafika magetoni kwao. Baada ya hapo waliingiza mizigo ndani na milango ya geto ilifungwa. JUSTIN alitulia pale nje ya geto la wale wahuni mpaka mida fulani hivi alfajiri kulipoanza kupambazuka. Baada ya hapo ndo aligonga mlango. Basi jamaa akajibu kwamba oya mwamba, tukusaidie nini? Kuna jamaa akiwa na makovu ya kutosha alitoka kufungua mlango akiwa na wenge la usingizi. JUSTIN naye ilibidi aongee kiuni, akasema wa nipishe nzame ndani na mchongo wa pesa ndefu kweli. Basi yule mwamba ilibidi awaite wenzake kule ndani. Akasema kwamba hey, wewe ni brother JUSTIN, unatafutwa na polisi, alafu imekuaje hapa? Au unataka kutuletea kimeo na kutuunganisha kwenye uhalifu wako? Kuna dogo mmoja alimtambua vyema JUSTIN. JUSTIN ilibidi awachane ukweli wote mpaka mazingira aliyofanya yeye kutafutwa na polisi, na aliomba msaada. Kitu ambacho hakuwaambia wale machali ni masuala ya kwamba kadhulumiwa mali na Mr. Tamir. Kwa hiyo wakasema kwamba kwa hiyo mchezo mzima wa usiku ulishuhudia mwanetu na unajua tulipoiba, si ndio? JUSTIN akajibu kila kitu niliona. Aise, nimetokea kuikubali kampani yenu, nataka niwe pamoja, yani niwe mmoja wenu na naamini tutafanya makubwa zaidi. Basi baada ya maelezo ya JUSTIN, wale vijana waliona sio kesi. Wacha wamlinde mchizi na ule msala, walimkaribisha magetoni. Safari mpya ya maisha kwa JUSTIN ilianza. JUSTIN alikuwa anaamini akina Kevo ndo marafiki wa kweli kwa sababu walimpokea kwenye shida, tena akiwa na msala wa kuwindwa na askari. JUSTIN aligeuka na kuwa bonge la mwizi pale mtaani, na yeye kuonekana ilikuwa ni usiku tu. Muda mwingi alikuwa anashinda ndani. JUSTIN alikuwa na upeo wa maisha hatua tatu mbele kuwazidi wale madogo ambao alikuwa anashirikiana nao. Japokuwa wao ndo walikuwa wamemkaribisha na kumfundisha kazi ya wizi, lakini baada ya miezi kadhaa walijikuta wanaanza kuongozwa na JUSTIN, maana jamaa alikuwa anajiamini kupindukia. Basi akina Kevo ilibidi wamchane JUSTIN, wakamwambia kwamba hivi brother, unajiamini nini eh? Hata irizi una, lakini unajiona bora ise. Utakuja kudakwa, hey, sisi tutakuja tu kukataa mchana kweupe. Uliona wamchane, maana bwana huyo kuna muda alikuwa anajiamini anaenda kuiba mwenyewe. Baada ya yale maneno hapo, JUSTIN ndo alibaini kwamba kumbe kuna maswala ya hirizi katika ile kazi. Na alikumbuka kipindi anaishi kijijini kuna babu alikuwa anasifika mno kwa utaalamu wa watu toka mikoa tofauti tofauti walikuwa wakienda kwa huyo babu. Baada ya siku kama mbili hivi JUSTIN hakumwaga mtu, kimya kimya tu alitoweka pale magetoni, na safari ya JUSTIN ilikuwa ni mpaka kijijini kwa yule babu. Basi JUSTIN alichanjiwa baadhi ya dawa na yule babu na kupewa bonge moja la hirizi. Babu akasema kwamba hii hirizi kama kuna hatari yoyote inakuwa inacheza hapa mkononi, na hiyo dawa niliyokuchanjia shingoni, kila ukiwa kwenye hatari basi unasugua hapo shingoni, hiyo itafanya adui wasikuone, ila masharti ya hizi dawa mwanamke asije akagusa, yaani asije akagusa hapo shingoni, Na pia asije akagusa hiyo ilizi. Basi hayo ndio alikuwa ni masharti na maelezo ya yule mtaalamu. Basi siku iliyofuata ndio JUSTIN airudi pale magetoni, japo wenzake walimuuliza alikuwa wapi, ila aliwaficha. Maisha ya wizi yaliendelea kwa JUSTIN. Ilifika wakati mpaka wenzake walianza kumwogopa JUSTIN kwa sababu ule ulikuwa sio wizi tena bali ni ujambazi. Maana walikuwa wanavamia sehemu zingine, wanajeruhi na kupora mali. Basi JUSTIN akasema ya kwamba jamani, hivi nikiwaambia ile kampuni ya JUSTIN Motor bado ni ya kwangu, kuna mtu ataamini? Kevo akauliza kwamba brother, hapo unataka kutupanga sasa. Ingekuwa yako ungekuwa jambazi. Na unaishi na sisi kwenye geti la kiuni kama hii. Basi hapo ilibidi sasa JUSTIN awasimulie mwanzo mwisho. Akasema, kwa hiyo brother, lengo la kujiunga na kundi letu ni wewe kutaka kulipa kisasi au kurejesha kampuni yako mikononi mwako? JUSTIN akasema kitu cha kwanza ni kurejesha kampuni yangu, alafu cha pili ni kulipa kisasi. Vipi, mpo tayari kunisaidia kwa hilo? Vijana wakasema, oh brother, tupo tayari endapo tutatuahidi mazuri kwenye kampuni yako. Hata ajira tutakuwa fresh. Maana unaniona hapa, mimi nimesoma mpaka chuo lakini ajira sina. Mimi nimeishia kuwa mwizi tu, kazi ambayo mimi sijahata kuiwaza. Si jamaa aliyekuwa anaitwa Steve aliongea maneno ambayo yalifanya wote wapate mizuka na moyo wa kumsaidia JUSTIN. Na bwana JUSTIN aliwaahidi mazuri endapo atafanikiwa katika misheni zake. Basi vijana wakasema kwamba brother, sisi tupo tayari kwa lolote. Ehe, tuambie tunaanzia wapi na plani gani unayo? Maana Mr. Tamir sio mtu wa kumwangusha bila plani. Kevo aliuliza swali ambalo hata sisi tunajiuliza. JUSTIN akasema kwamba kitu cha kwanza ni kutafuta connection. Nataka nihakikishe ndani ya wiki hii na miliki bastola. Baada ya hapo nitafanya mpango wa kumteka mtoto pekee wa Mr. Tamir. Ikiwezekana hata familia yake yote, afu mengine atajiletea yenyewe. JUSTIN alitoa mpango ambao ulifanya vijana watazamane. Kwanza kitendo cha kusema atamiliki bastola kiliwashtua, alafu kwenda kuteka mtoto tajiri kama Mr. Tamir. Waliona mbona ni kama kucheza na kisu chenye makali kwenye shingo zao. Steve akasema kwamba brother, hebu kuwa serious basi hata kidogo. Bastola tena? Wewe huoni kama hiyo ni hatari? Ujue wizi wetu ni wa kawaida tu mitaani. Hatujafikia level ya kumiliki bastola. Hata level ya kuteka tu mtu hatujafikia. Steve alionekana kuwa mwoga. Sasa JUSTIN akasema kwamba Steve, maisha ni kujitoa. Hata wote waliofanikiwa hawakufanikiwa kirahisi, walijitoa. Na mimi tunaweza tukiwa tu wasiri na makini, tunaweza kukamilisha misheni zetu. Basi kuna jamaa mwingine anaitwa Evans akasema kwamba oh brother, hebu tafuta tu mbinu nyingine. Hiyo ya kumiliki bastola na kuteka mtoto wa kigogo, oh yani ngumu mwanangu. Mwenzako anategemewa na familia. Basi karibia wote waligoma ule mpango wa JUSTIN kasoro kijana Kevoto. Kevo alikuwa ni kijana aliyelelewa na bibi tu. Wazazi wake alikuwa hawajui na alikuwa hajawahi hata kumjua ndugu yake hata mmoja zaidi ya bibi yake, ambapo naye bibi yake huyo alikuwa ni bibi wa kambo, yani bibi wa kumlea tu. Hata hivyo bibi huyo alikuwa kafariki baada ya kugongwa na gari, tena akiwa kwenye kivuko, na kesi hiyo ilipindishwa pindishwa tu na kuonekana ni ajali ambayo imesababishwa na makosa ya bibi huyo, na yote hiyo ilikuwa imetokana na umaskini tu. Kwa hiyo Kevo alikuwa ameshindwa kupata haki ya bibi yake kutokana na umaskini. Hali hiyo sasa ilifanya Kevo aanze kutafuta pesa kwa hasira, huku akiwa na kisasi na mtu aliyemsababishia bibi yake ajali na kuizika kesi kwa pesa zake. Kevo akasema kwamba brother, kama ni swala la utajiri na maisha mazuri, mimi nipo tayari kwa lolote, hata kukata kichwa cha mpuzi yoyote mimi nipo tayari. Ilikuwa ni maneno ya Kevo tena kwa mizuka na kujiamini, mpaka JUSTIN mwenyewe alishangaa kwamba kijana huyu jasiri kautolea wapi. Lakini ukweli ni kwamba Kevo alikuwa hana cha kupoteza kwenye maisha na hakuna mtu ambaye alikuwa anamtegemea. Yaani kuna watu wengine kwenye maisha, yani wewe ndio unaweza ukahangaika wewe na plan zako, lakini kuna mwingine alishapoteza plan, hana cha kupoteza. Rules of winning is a winning. So wale wengine walijitoa kwenye ule msala wao, na wao waliahidi kwamba wataenda tu na wizi wa kawaida tu wa mtaani, lakini ule msala wa mambo ya bastola walisema hapana. Na kutofautiana huko kwa mitazamo kulifanya hata kuishi wasiishi pamoja. Wale watatu walitafuta sehemu nyingine ya kuishi. Kevo akasema kwamba bro JUSTIN, ujue huyu dogo Steve anakasiri kaombeombea. Huoni kama anaweza kutangaza hizi mbinu zetu? Ulikuwa ni wasiwasi wa Kevo baada ya kutengana na wenzake, ila JUSTIN alimwambia kwamba tulizane tu. Maisha yaliendelea, kila watu wakifanya kazi kivyao. JUSTIN muda huo alikuwa anafanya mipango ya kupata bastola kwa njia haramu Na tayari alikuwa akashachoreshewa ramani ya mtu anayehusika na hiyo biashara. Wakati huo huo, upande wa huku kwa kina Steve, watatu hao waliamua kushauriana. Waliona huu ndo wakati wa kupiga pesa. Kitu walichokifanya, walienda kuuza zile siri kwa Mr. Tamir kuhusu mipango ya JUSTIN. Tamiri alicheka akasema hawataweza hata kidogo, eh? Mr. JUSTIN ni mdudu mdogo sana kwangu. Kwanza inabidi nimalizane naye mapema kabisa, maana askari wameshindwa kufanya kazi yao na kumpata. Basi yalikuwa ni maneno ya Mr. Tamir akiwa anaongea na msaidizi wake wa karibu baada ya kuletewa zile taarifa na kina Steve. Sasa baada ya hapo alimpa kazi msaidizi wake kwamba inabidi afanye jambo. Baada ya siku mbili JUSTIN alifanikiwa kukutana na mhusika anayeuza silaha kwa siri, na walikubaliana kwamba mauziano yatafanyika baada ya siku mbili. Ilikuwa ni saa 3 za usiku, Bwana JUSTIN akiwa sasa anarudi nyumbani. Wakati anakaribia kufika pale kwake, ghafla hirizi yake ilicheza. Mpaka hapo alijua kuna hatari. JUSTIN alibana sehemu. Ghafla alishtuka kuona watu wanatoka pale magetoni wakiwa wamemnyanyua Kevo juu kwa juu huku amembana mdomo. Sasa JUSTIN hakukubali dogo aliyejitoa kusaidiana naye katika njia ngumu eti akanaswa kizembe vile. Bwana huyo alianza kufuatana nyuma kwa siri mpaka walifika sehemu walipopaki gari. Baada ya hapo alipanda gari na kusepa. Sasa kijana JUSTIN alikuwa hakubali bwana. Karibu na maeneo yale palikuwa na bodaboda. JUSTIN alidandia boda na kuwafukuzia nyuma. Gari ile ilienda kuzama kwenye moja ya nyumba ambayo ilikuwa katikati, ilikuwa tu katikati ya mji na ilikuwa nyumba ya kawaida ambayo ni kama ni makazi ya mtu kuishi. JUSTIN alijibana sehemu na kusubiri wale watekaji watoke, lakini hakuona dalili yoyote ya wao kutoka mpaka inafika saa 7 za usiku. Basi JUSTIN aliondoka na kwenda magetoni. Alitulia pale magetoni mpaka kulipokucha. Alikaa pale magetoni mpaka mida ya saa 9, maana bwana huyo kutembea kwake ilikuwa ni usiku tu. Mchana alikuwa atembea kutokana na kutafutwa kwake na polisi. Basi ilifika mpaka majira ya saa 2 hivi usiku. JUSTIN akiwa pale magetoni alihisi kuna hatari, maana hirizi yake ilicheza vibaya mno. Bwana huyo sasa alitoka nduki pasipo kufunga hata mlango, na kweli alipotoka tu wauni walifika pale magetoni. Muda huo sasa JUSTIN alikuwa akajibana sehemu anachungulia. Wale wauni baada ya kumkosa JUSTIN waliamua kubeba tu baadhi ya vitu ikiwemo TV ambayo JUSTIN ndo alikuwa anapoteza potezea muda. Basi pia siku hiyo ilipita kwa ugumu mno kwa upande wa JUSTIN. Ikiwa ni siku nyingine, bwana JUSTIN alifanikiwa sasa kununua bastola na karibia akiba yote ya pesa ambayo alikuwa nayo alinunua bastola na risasi zake. Siku hiyo JUSTIN bwana alijiapiza kwamba liwalo na liwe, lazima akamtoe dogo Kevo pale ndani, awe hai au amekufa. Maana historia ya dogo alikuwa kashaijua kwamba hana ndugu hata mmoja. Sasa majira ya saa 3 JUSTIN akiwa na koti lake kubwa na kofia kubwa iliyoziba uso wake, alikuwa anazengea zengea tu mitaa ile akisubiri wakati mwafaka ufike. Ilipofika mida ya saa 5 usiku, JUSTIN aliona gari ya kifahari inaingia pale kwenye ile nyumba, na JUSTIN aliitambua vyema kwamba ile ni gari ya Mr. Tamir. Mpaka hapo JUSTIN alibaini kwamba kumbe ni Mr. Tamir ndo mhusika. JUSTIN akasema kwamba du, mimi nilijua ni watu ambao huenda dogo Kevo na bifu nao, kumbe ni huyu fala. He, subiri ipo siku yake. Basi baada ya kama nusu saa ile gari ya kifahari ya Mr. Tamir ilitoka. Pia hazikupita dakika nyingi, JUSTIN aliona gari ile nyeusi ambayo kwa mara ya mwisho aliiona iliondoka na Kevo, nayo ilikuwa inatoka pale ndani. Sasa huo ndio muda ambao JUSTIN aliona unafaa kwa yeye kwenda kumtoa Kevo pale ndani. JUSTIN alisogea na kugonga geti, na kweli mlinzi wa pale getini alifungua. Lakini hakuwa na bahati, maana alikutana bastola ikiwa imemnyokea kichwani. JUSTIN akasema kwamba huyo mliyemteka yuko wapi na huko ndani wapo wangapi wenzako? JUSTIN akiwa kamwekea mguu wa bata kichwani aliuliza kwa ukali. Basi ule bwana alijibu kwamba kabaki peke yake na wengine wameenda kumkamata JUSTIN. Na mlinzi huyo hakujua kama huyo aliye mbele yake ndo JUSTIN, maana alikuwa kaziba uso. Basi ilibidi aongoze mpaka walikomfunga Kevo. Kiukweli Kevo hakuamini kama kaja kusaidiwa, maana alikuwa akajikatia tamaa tu ya maisha akiamini JUSTIN ndo kamtelekeza. Kevo alikuwa kala kipigo cha maana, kila sehemu alikuwa na ngeo. Hata hivyo ilikuwa sio tabu kwake kwa sababu vipigo vya namna hiyo alishakutana navyo sana katika harakati za wizi. Walifanikiwa kutoka pale salama. Kevo alimshukuru sana JUSTIN kwa upendo aliomuonyesha wa kuja kumsaidia. Kevo akasema kwamba brother JUSTIN, wewe ndo ndugu yangu na leo nimeamini. Nilikuwa nimejikatia tamaa kabisa kuchukuliwa na vitisho vya yule muhindi, yani nilikuwa sioni matumaini kabisa. Nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. JUSTIN akasema, Kevo, najua wewe ni sugu, hivyo vidondo utajikaza. Sitaki tulaze damu. Kuna fala mmoja usiku huu tunamvamia, tunaenda kupora pesa, na nina maswali mengi sana kumuuliza pia.
Alikuwa ni maneno ya kujiamini ya Justin, huku akiwa anaonekana yupo tayari kumwaga ubongo wa mtu na ile bastola. Basi ni kweli usiku wakiwa wawili walikodi boda mpaka mtaa karibia wa 4 kutoka pale walipo. Ilikuwa ni kwenye moja ya nyumba nzuri kabisa kifahari. Justin aligonga, akaambiwa nani? Basi Justin alisikia sauti ya ukoroma upande wa ndani. Bila shaka ilikuwa ni sauti ya mlinzi. Justin akasema ni mimi Maria, naomba fungua mlango. Kijana Kevo alijibu kwa kuigiza sauti ya kike. Ilikuwa ni balaa, unaweza jua ni wa kike kweli. Yaani kwa alivyo ibana sauti. Justin alijikuta anacheka. Sauti ilisikika tena ikisema ya kwamba Maria yupi? Hebu jitambulishe vizuri. Kevo alibana sauti akasema mtoto wa mzee Sambi hapo chini hapo, nimekuja kwa ajili yako. Kevo alibana sauti tena. Na hakika kijana alikuwa fundi wa kuiga sauti. Upande wa ndani mlinzi alipandwa na midadi baada ya kusikia mtoto wa kike tena mwenye sauti nzuri kaja kwa ajili yake. Hata hivyo mlinzi aliamini, maana alikuwa hawajui watu wengi pale mtaani kutokana nini na kazi yake ya kushinda ndani. Mashine yake ikiwa sasa imeanza kuchachamaa kwa sauti aliyoisikia, mlinzi ule alifungua geti kwa pupa akiamini mtoto wa kike, lakini alikutana na domo la bastola usoni kwake. Akaambiwa mikono juu na sogea mbele. Justin aliongea, mlinzi alijikuta yani anakamatika kirahisi sana kwa tamaa zake. Basi alinyoosha mpaka kwenye nyumba ya bosi wake. Baada ya hapo mlinzi aliambiwa abonyeze kengele pale mlangoni. Sauti ya mubaba ikasikika kwamba Joshua ni wewe? Ilisikika upande wa ndani ikiuliza baada ya kusikia kengele. Mlinzi alilazimishwa kuitikia kwamba ndio, kwa sababu mdomo wa bastola ulikuwa usoni mwake. Hakuwa na budi kufanya alivyoambiwa. Basi mlango ulifunguliwa. Alikuwa ni Mr. Antonio ndo aliyejitokeza pale mlangoni akiwa na tumbo lake. Bwana huyo aliwekwa chini ya ulinzi na kuambiwa arudi ndani kimya kimya. Justin akasema mpuuzi wewe. Yaani kwa mali zangu naona umeota na kitambi kabisa. Hivi nakumbuka niko kutoa wewe? Na ulivyokuwa umepauka. Sasa nitakuonyesha show. Justin aliongea hivyo kwa hasira, huku Mr. Antonio mikono ikiwa kichwani kama alivyoambiwa na Justin. Mke wa bwana huyo naye alikuja mbio mbio kumuuliza mume wake kuna nini mpaka kengele inapigwa, lakini alichokutana nacho kilifanya abaki katumbua macho. Ilibidi na yeye awekwe chini ya ulinzi. Sasa wakaanza kusema kwamba usituue, sema chochote unachokitaka tutakupatia, tafadhali sana Mr. Justin. Justin akasema okay, chochote sawa. Nataka kampuni yangu sasa hivi na nyaraka zangu zote nazihitaji muda huu. Akaambiwa hey, ukweli kila kitu anacho Mr. Tamiri, mimi sina nyaraka zozote. Justin akasema hebu niambie, tayari kashabadili majina ya nyaraka? Jamaa akajibu bado, ndio yupo kwenye hatua. Justin akasema sema mpo kwenye hatua gani? Wewe ulisema unamiliki hisa 10%. Alafu Mr. Antonio ukasema sija nafanyaje? Hebu niambie kwa nini uliamua kunisaliti kwanza? Mr. Justin aliuliza swali ambalo kikweli Mr. Antonio alikuwa hana majibu yake. Alibaki tu anatetemeka. Okay, hebu niletee pesa zote ulizonazo humu ndani kabla sijafanya mauaji. Yalikuwa ni maneno ya Justin ambayo alifanya Mr. Antonio aongozane na Kevo mpaka chumbani kwake kuchukua hizo pesa. Ilikuwa ni kama milioni 3 hivi ambayo Mr. Antonio alikuwa nayo cash. Zingine alikuwa nazo kwenye akaunti. Mr. Antonio aliamriwa ahamishe zile pesa kuja kwenye simu ya Justin. Kwa kuwa simu ilikuwa chumbani, Antonio alimtuma mkewe akailete simu wahamishe zile pesa. Bahati mbaya mke wa bwana huyo alienda peke yake chumbani, naye hakuwa mzembe. Baada ya kufika chumbani alipigia simu polisi na kuomba msaada. Baada ya hapo ndo alikuja na ile simu tena akiwa kaizima, ili mradi avutevute muda polisi wafike, maana kutoka pale mpaka kituo cha polisi ilikuwa dakika 5 tu. Basi Mr. Antonio aliwasha simu na kusubiri iwake. Muda huo dakika zilikuwa zinazidi kusogea, wakati hatua za kuhamisha pesa zinaendelea na hazijakamilika. Hirizi kwenye mkono wa Justin ilicheza kwa nguvu. Hiyo ilitosha kuashiria kwamba kuna hatari. Justin akasema, shit, Mr. Antonio, hatujamalizana. Kevo, tuondoke. Basi wawili hao walitoka pale kwa Mr. Antonio wakiwa wanakimbia. Lakini wakati wanatoka getini, askari nao ndo walikuwa wanafika na gari yao. Mkimbizano ulikuwa ni mkali mno. Ila akina Justin walifanikiwa kuwapotea wale maaskari na kupotelea mtaani. Basi Kevo akasema, hey brother, wewe noma. Ulijuaje kama Askari wanakuja. Basi wakiwa wanahemeana tu huku amekaa sehemu, Kevo aliuliza hivyo, lakini JUSTIN aliishia kuzuga wala kujibu chochote. Kutokana na ile sakata la Mr. Antonio, ilibidi aongeze ulinzi nyumbani kwake. Aliajiri walinzi wenye mafunzo kama wanne hivi kwa ajili ya kulinda usalama wake. Pia taarifa zilimfikia Mr. Tamir kwamba JUSTIN anamiliki bastola, inabidi awe naye makini. Kwa sababu Mr. Tamir alikuwa ashapenyezewa taarifa kwamba target ya JUSTIN ni kumteka binti yake wa pekee ili kutaka kila anachokitaka, ilibidi Mr. Tamir amuongezee binti yake ulinzi pia, na akamkataza kutoka usiku. Binti yake na Mr. Tamir alikuwa na miaka 27, alikuwa ni mkubwa kiasi chake, na binti huyu alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya baba yake kama msimamizi msaidizi. Japokuwa ulinzi kwa binti yule ulikuwa umeongezwa, lakini hiyo haikumfanya JUSTIN mpango wake ufe. Bado Mr. JUSTIN alikuwa na mpango wa kumteka binti huyo kwa njia yoyote ile. Maana alikuwa anaamini kwa namna Mr. Tamir anavyompenda binti yake, hawezi kukubali afe kwa sababu ya mali za dhuluma. JUSTIN aliona kuna ugumu kidogo kuifanya ile kazi wawili tu, yeye na Kevo. Kitu alichokifanya ni kutafuta baadhi ya vijana walala hoi wa mtaani. Aliwapa vijisenti vidogo tu, na kazi yao ilikuwa ni kumpeleleza binti huyo wa tajiri kila anapoenda. Mwezi mmoja ulipita huku bado yule binti akiwa anafuatiliwa na vibaraka wa JUSTIN. Na kipindi hicho JUSTIN na Kevo walikuwa wamehama pale walipokuwa wanakaa na kuhamia sehemu nyingine. Siku hiyo mida ya jioni wakiwa magetoni, walipokea ujumbe unaosema ya kwamba leo kwenye ukumbi wa Millennium kuna tafrija moja ya rafiki yake na mtoto wa Mr. Tamir anasherehekea birthday yake. Kwa taarifa tulizozipata, hata mtoto wa Mr. Tamir atakuwepo, na hii ndio fursa pekee. Basi huo ulikuwa ni ujumbe ambao JUSTIN aliupokea kutoka kwa moja ya kibaraka wake. JUSTIN akasema kwa Kevo, jiandae muda wa kwenda kufanya tukio. Hebu mshtue na Simon, mwambie awe tayari muda wowote tutampigia simu. Alikuwa ni maneno ya JUSTIN, na huyo Simon alikuwa dereva taksi ambaye walikuwa washampanga siku nyingi. Japokuwa walikuwa hawajamwambia ni mtu gani watamteka, ila walikuwa wamemwambia tu watateka mtu na yeye ndo itabidi gari yake itumike. Basi ni kweli kwenye moja ya ukumbi maarufu palikuwa na sherehe ya moja ya mtoto wa tajiri pale mjini. Na mtoto huyo alikuwa rafiki mkubwa sana na binti yake Mr. Tamir. Sherehe zile zilitamatika mida ya saa 6 hivi ndo watu walianza kutawanyika. Basi binti wa Mr. Tamir kama kawaida, yeye na walinzi wake watatu walioshiba walizama kwenye gari ya kifahari na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Walitembea umbali wa kilomita kadhaa hivi. Ilibaki kidogo wafike kwenye mjengo wa Mr. Tamir ambao ulikuwa mkubwa kama hekalu. Baada ya kuchepuka tu njia kuu na kukatiza sasa njia inayoelekea nyumbani kwa Mr. Tamir, ghafla gari ilikanyaga kitu chenye ncha kali na tairi za mbele zote zilipasuka. Ilibidi walinzi washuke kuangalia nini shida. Moja ya mlinzi akasema kwamba du, naona kuna kitu hapa, tairi zote zimepasuka. Madam, kwa sababu home sio mbali, ungeshuka ili tutembee, maana naona mazingira sio rafiki. Basi ni kweli mtoto wa kike alishuka na alikuwa anajiamini kwa sababu aliamini mbele ya mbavu zile hakuna mtu ambaye atamchukua. Isitoshe ilikuwa ni karibu na nyumbani kwao, yani ilikuwa ni kama mita 100 tu kufika nyumbani kwao. Walitembea tu kama 5 hivi, ghafla waliona ni kama mtu anakuja kwa mbele. Basi mlinzi mkuu akasema kwamba jitambulishe mwenyewe, kuna usalama. Basi mlinzi mkuu ambaye ndo alikuwa anamiliki bastola kati ya wale wote aliuliza huku akimnyoshea ule mtu bastola. Sauti kama mzee ilisikika ikisema kwamba tafadhali wajukuu zangu, mimi ni mtu mwema tu. Basi ilifanya yule bwana ashushe bastola yake akiamini ni raia mwema. Lakini baada ya kusogeleana na mtu yule, ghafla alichomoa kitu kama spray hivi, na baada ya hapo aliwapulizia walinzi wale kwa kuwashtukiza. Yaani ilikuwa ni kitendo cha sekunde tu, walinzi wale walijikuta wanalegea. Yule mwenye bastola akiwa sasa anajitutumua kunyanyua bastola ili ampige nayo yule mtu, ghafla kuna mtu alijitokeza kwa nyuma na kumgonga na kitu kizito. Yule binti mtoto wa tajiri alijikuta haelewi afanye nini. Alianza kukimbia huku akiwa sasa anapiga kelele, lakini alikimbia tu tano tu. Alikamatwa, pia alipuliziwa ile dawa na kumfanya azime. Ilikuwa ni dawa kali mno, maana kitendo cha kunusa harufu yake tu ilikuwa ni unazima hapo hapo. JUSTIN akasema kwamba Kevo, kazi nzuri, haya tumbebe tuondoke naye. Kevo akauliza kwamba bro, hii bastola yao tunawaachia ama? Basi ilibidi na ile bastola waibebe na kuondoka nayo. Masaa yalisogea, hatimaye palikucha na kuwa asubuhi.
Sasa Mr. Tamir akiwa anapasha mwili wake mida asubuhi kuweka mwili sawa kwa kukimbia kimbia kabla kwenda kazini, alishangaa kuona walinzi wa binti yake wapo chini, hawajitambui kabisa, yani walikurupuka baada ya kushtuliwa. Tamir mapigo akiwa yanamwenda mbio akasema kwamba hey, Mike vipi, binti yangu yuko wapi? Mbona mko hapa? Sasa ilikuwa ni vigumizi tu kwa wale walinzi, maana nao walikuwa hawaelewi ilikuwaje kwaje. Yaani kilichokuwa kinasikika ni neno samahani boss. Mr. Tamiri akasema kwamba nawapatia nusu saa binti yangu awe amefika nyumbani, la sivyo hey, sielewi hata nitakachowafanya. Basi mudi ya kufanya mazoezi ilikata ghafla. Alirudi nyumbani mwili mzima ukiwa unatoa jasho, kama ndo kafanya mazoezi, kumbe ni pressure tu. Mke naye akasema kwamba mme wangu, mara hii tu umefanya mazoezi au umeanza uvivu? Tamiri akasema kwamba kipenzi, si hao wapuuzi akina Mike nimewakuta wamezimia hapo barabarani, nauliza binti yangu yuko wapi? Wananitumbulia tu macho. Basi akiwa kachanganyikiwa Mr. Tamiri anaongea hivyo. Kwanza mke wake pale pale pressure ilimpanda. Mwanamama yule hajauliza vizuri, mara simu ya Tamir iliita. Namba ilikuwa ni mpya. Sauti ikasikika kwamba Mr. Tamir, mimi sina mengi na sina cha kupoteza kwenye maisha yangu. Nakupa siku moja tu ya leo, hati zangu zote na mihuri yangu yote viwe vimerudi tena vikiwa kwa jina langu. Na cha pili, akaunti yangu ya benki iwe inafanya kazi. Na cha tatu, sitaki uguse mali yoyote iliyopo kwenye kampuni kuanzia sasa mpaka akaunti za kampuni sitaki ziguswe. Lasivyo kufikia kesho utakuta maiti ya binti yako getini kwako. Sina mengi mzee, ndo hayo tu. Sehemu ya kurudisha hati nadhani unaijua, pale pale ulipozitoa ndo ukazirudishe. Cha mwisho, hii baki kuwa siri yako, la sivyo bora wote tukoswe. Msikilizaji, hapa ndipo patamu sasa. Je, Mr. Tamir atakubali kurudisha kila kitu cha Justin ama hawezi kukubali na kuruhusu binti yake auawe? Sasa kuna pesa na kuna uhai wa binti. Je, Mr. Tamir atarudisha? Atakubali? Na akirudisha, unadhani atabaki salama? Ha? Justin ameshasema hana cha kupoteza. Na asiporudisha, Justin atachukua uamuzi gani? Sehemu ya mwisho msikilizaji ndio itatuambia kila kitu na tutajua sasa hatima ama huu mchezo wa Justin wa kuweza kujiigiza maskini na mwisho wa siku amekuwa maskini kabisa na yupo kwenye mission sasa ya kuweza kurudi pale ambapo alikuwepo mwanzo. Je, atafanikiwa vipi? Hatima yake itakuwaje? Tukutane sehemu ya mwisho msikilizaji, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tufahamu tunamalizana vipi na hiki kisa kizuri kabisa. Mdoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi. Niseme tu asante kwa pamoja nami. Bye bye.